Habari za asubuhi, poleni na mvua ambayo kimsingi imepelekea kuchelewa kuanza kwa shughuli yetu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limeanza rasmi hivi sasa, na muda si mrefu tutakwenda kujua ni kitu gani tumewaitia, ni kitu gani wanakwenda kufanya wanyama wawili kutoka mbuga tofauti ambao kwa sasa wataanza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini hii mvua ambayo imenyesha isiwatishe, ni mvua yetu Simba Sports Club. Ni miongoni mwa ishara zetu za mafanikio. Kwa hiyo tuko salama sana. Ndugu zanguni, karibuni sana kwenye tukio letu hili, tukiwa tunafahamu ya kwamba tupo katika wiki nzito, wiki ya mnyama, wiki ya heshima, wiki ya heshima ya mpira wa Tanzania, wiki ya dabi ya Kariakoo. Tukiwa tunaelekea siku yetu ya tarehe 5 ya mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili, na tukiwa tukirindima katika wiki hii yenye thamani kubwa, leo tunawaletea tukio jingine kubwa ndani ya wiki hii, tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya wa makubaliano ya kimaisha baina ya Simba Sports Club na wenzetu wa Serengeti. Kabla ya kufahamu kinaga ubaga kile ambacho kinakwenda kufanyika, tupende kutambua wageni ambao wamekuja kushuhudia tukio hili ndani ya Simba Sports Club. Ukumbini hapa tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ndiye ambaye amesimamia na kuongoza zoezi lote mpaka hii leo wana Simba tunakwenda kushuhudia tukio hili. Lakini vile vile tunao wenye Simba yao ambao ni wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Hawa ndio wenye dhamana na timu hii, tukiongozwa na Dr. Raphael Chegeni, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba. Tunaye Mama Asha Baraka, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Unyamani. Na wa mwisho kwenye orodha yetu ni wakili msomi Hussein Kita, naye vile vile ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Tumewalika viongozi mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya Simba Sports Club. Kabla sijakwenda kwenye viongozi wa wilaya, tutambue kuwasili kwa mjumbe mwingine wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Dr. Muba. Dr. karibu bwana. Hujachelewa. Tunaye ndugu yetu Omar Maslahi ambaye ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Kinondoni. Karibu sana. Yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili ili akawahadithie wana Kinondoni kile ambacho klabu yake imefanya hii leo. Lakini vile vile tuko naye ndugu yetu Ahmed Malaika, yeye ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Ilala. Tuko naye mkurugenzi wa wanachama na mashabiki na kaimu mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ndugu yetu Hamis Kisiwa, Handsome Boy. Karibu sana mzee Kisiwa. Lakini vile vile tuko naye mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Saidi Fella almaarufu Mkubwa Fella.
Wawili nitawatambulisha muda si mrefu, lakini kwa sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ili sasa aje atupitishe, atuambie nini wanyama wawili wanakwenda kufanya siku ya leo. Na bado tunaishi kwenye slogan yetu ya msimu huu ya unyama mwingi, na leo tunamleta mnyama mwingine katika familia ya Unyamani. Karibu sana CEO.
Asante Ahmed. Uongozi wa Serengeti ukiongozwa na Obi, wakurugenzi, nitambue kipekee kabisa Anita kwa sababu hii kazi tunafanya kwa muda mrefu, lakini pia timu yako yote ya Serengeti ambayo tulishirikiana nao kwenye kutengeneza mkataba huu, lakini wajumbe wangu wa bodi kulia, nawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu kuja hapa, management ya Simba pamoja na timu yote mlioko hapa na wageni wote. Kwa kawaida, kwa wale wanaojua wanyama mwituni huwa wanakula asubuhi. Kwa event hii kufanyika asubuhi ni muda mwafaka sana, kwa sababu wanyama huwa wanakula asubuhi. Na ninafurahi kwamba tunazungumza simba wawili wanaounguruma. Kwa ni partnership of strength, ubia wa nguvu kabisa wa simba wawili. Ndio maana sisi jana tukasema kwamba huku simba huku simba. Kwa hii ni partnership ambayo kwa kweli imekuja katika wakati mwafaka sana. Sina uhakika upande wa pili mna chui. Sasa sina uhakika chui atapatana na nani, lakini wengine hawana symbol ya mnyama. Mnyama ni mmoja tu ambaye ni simba. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa, on a serious note, nishukuru sana Serengeti kwa sababu hii kwenu nyinyi sio ajali. Serengeti ni partner mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka ya Tanzania. Mimi binafsi nimeshirikiana na Serengeti miaka mingi sana. Kwa huu ni mwendelezo wa dira njema kabisa Serengeti kwenye kuendeleza soka la Tanzania. Mikakati hii inakuja kwenye wakati mwafaka kabisa kwa sababu Tanzania sasa hivi iko kwenye ramani kubwa sana ya soka barani Afrika na naamini duniani. Jana tulikuwa tuna ugeni mkubwa na nikasema kwamba vision ya Simba ni kuwa leading sports club in Africa. Lakini naamini kabisa vision hii ndani ya miaka 10 itakuwa to become a leading sports club in the world. Kwa sababu Afrika kama tuko kwenye top 7 now, what remains ni kuanza ku-aim kwenda katika global level. Na tuna kila sababu. Ukiangalia idadi ya watu duniani inahamia Afrika, ukiangalia mapenzi ya mpira inahamia Afrika, ukiangalia idadi ya watu wanaenda kuangalia mpira iko kwetu sisi. Na juzi, na hili nilizungumza jana nitarudia, wakati mechi inachezwa ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Pretoria, mmoja wa viongozi wa FL akanitumia picha uwanja ukiwa mtupu, akaniambia we really miss Dar es Salaam. Maana yake ni nini? By that day tunacheza na Al Ahly, uwanja ule ulikuwa umejaa. Kwa hiyo Serengeti hamjafanya kosa kabisa kuja kwenye soka, kwani Watanzania wanapenda sana soka. Kwa naamini na mapenzi yenu kama Serengeti kwenye soka, tutaenda kuongeza chachu ya ukuaji wa mpira nchini Tanzania. La pili nizungumzie na kushukuru kwa udhamini huu, kwani utaenda kuongeza sana ufanisi wa klabu yetu ya Simba. Kuendesha klabu ya mpira ni gharama kubwa kweli kweli. Niwape tu mfano mdogo kwamba kambi kama ya kuweka kambi Uturuki mnatumia milioni 300. Kwa unaweza kuona magnitude ya gharama kubwa za uendeshaji wa vilabu Tanzania. Na kwa kuwa tuna aim kwenda juu zaidi, maana yake ni kwamba matumizi na upatikanaji wa fedha ni jambo la msingi mno. Na hili sisi kama management ni lengo mojawapo ambalo bodi yetu imeliweka kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza wadhamini na uwezo wa club Kujitegemea na kufikia malengo yake. Kinamna ya pekee naomba nimalize kuzungumza kwa kurudia tena kuwashukuruni sana Serengeti Breweries, management yenu na bodi yenu kwa kukubali kuungana nasi kama wadhamini wa Simba Sports Club. Tunaamini kwa uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itaongeza tija sana kwenu. Maana yake ni kwamba sisi hatutazamii nyinyi kusikitika, lakini tunatazamia Serengeti kufurahia sana faida kubwa ambayo mtaipata kwenye udhamini wenu wa Simba Sports Club. Hamjakosea kabisa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na sisi kama Simba tunaamini muungano huu wa wanyama wawili utakuwa na manufaa makubwa sana na kutisha sana, sio nyikani, lakini hata kwenye soka. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi CEO wa Simba Sports Club kwa maneno mazuri. Bila shaka sisi pia wana Serengeti Breweries tumeyapokea na tunashukuru pia kwa kuonyesha ushirikiano na sisi. Sasa basi, wakati umefika wa kumuita kuja kusema nasi mkurugenzi wa masoko Anita, ambaye atatuelezea sababu ya yeye kuchagua Simba na si mwingine katika ushirikiano huu kati ya wanyama wawili. Basi dada Anita, karibu sana. Baada ya hapo utamkaribisha mkurugenzi mkuu naye tuweze kusikia neno lake. Karibu sana.
Asante sana John. Mkurugenzi wa kampuni ya Serengeti Breweries Dr. Obi, CEO wa klabu ya Simba Bwana Imani Kajula, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club, nikizingatia uwepo wenu kwa majina, wawakilishi wa klabu ya fans ya Simba Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, wafanyakazi wenzangu na wakurugenzi wa Serengeti Breweries, wakereketwa na mashabiki kindakinda. Tumeona ni jambo la kipekee na la kistaarabu kama tutakuwa na umoja huu, na sio kwa Dar es Salaam tu. Tutaanza kufanya matukio tukianza leo jioni kuonyesha kwamba kuna dabi Jumapili, na lazima Pilsner ionyeshe Watanzania wote kwa ujumla namna gani ya kusherehekea dabi hii inayokuja. Na si kwa dabi, michezo yote ambayo Simba itacheza ndani kama host na vile vile nje ya Dar es Salaam tutakuwa sambamba. Tunaelewa kwamba mna base kubwa sana ya mafans ambao ni wateja wetu, na tungependa kuwa karibu kuonyesha ule upendo wetu wa kinywaji cha Pilsner, lakini upendo wetu kwa soka la Tanzania. Kwa hiyo hichi kwetu ni ndoto ambayo tulikuwa tunaitafuta muda mrefu, na nadhani imekuja wakati mwafaka. Hatujachelewa wala hatujawahi, tumekuja at the right time. Tutakuwa tunafanya matangazo yetu au ushereheshaji kupitia nyanja tofauti. Tutatumia ma-influencer wetu, tutatumia radio. Naamini hapa tayari EFM iko ndani. Ninaona timu ya EFM, tunawashukuru kwa kutusupport na tunajua tutaendelea kuwapata wengine wengi. Tutakuwa si tu kwenye mabaa, lakini vile vile uwanjani. Tutahakikisha kinywaji chetu pendwa cha Pilsner Lager kitakuwepo katika mechi zote kuhakikisha wateja wa pia wetu wanaenjoy, na vile vile mashabiki wanaenjoy mechi yao wakiwa na kunywa kiustaarabu. Pilsner kama kinywaji cha kilevi pia imejikita katika kurudisha katika jamii, na tunafurahi kwamba tutatumia wachezaji wenu katika kusambaza ujumbe mwafaka wa namna gani ya kunywa kistaarabu, kwa sababu taifa hili linajengwa na Watanzania na Watanzania Ndio wachezaji wetu, ndio wanywaji wetu, kwa hiyo lazima tunywe kistaarabu.